Nipe nikupe baina ya makamishina wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inazidi kushuhudiwa. Ya hivi karibuni ikiwa naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera, makamishina Justus Nyagaya na mwenzake Abdi Guliye waliofikisha ushahidi wao mahakamani kuhusiana na kesi inayoandama tume hiyo baada ya uchaguzi mkuu mapema mwezi huu wa Agosti. Kulingana na stakabadhi alizowasilisha mahakamani kupitia wakili wake, Cherera anadai kuwa Chebukati hakuwahusisha vilivyo makamishna katika uamuzi wake. Cherera vilevile anadai kuwa Chebukati aliamrisha kampuni ya Lycos kuchapisha fomu mbili za 34A bila idhini ya makamishna wa tume hiyo. Na kwa upande wake, Kamishna Justus Nyagaya anadai kuwa kuna mtu mmoja ambaye ni wa kutoka taifa la nje na maafisa watatu wa IEBC walihitilafiana na upeperushaji wa matokeo ya urais. Nyagaya anaamini kuwa Gudino Omor ndiye aliongoza njama hiyo kabla ya mshindi kutangazwa tarehe 15. Isitoshe, kwa upande wake, Kamishna Abdi Guliye ameshikilia kuwa baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja waliandaa kikao na Chebukati asubuhi na mapema tarehe 15 Agosti, siku ambayo Chebukati alitarajiwa kutangaza ni nani rais mteule. Guliye anadai kuwa watatu hao ni Raphael Tuju, Amos Wako na wakili Chalo Mbob ambao kulingana na Guliye walimtaka Chebukati kuhakikisha kuwa Raila Odinga ataibuka mshindi katika uchaguzi huo. Yote 9 10 ni kuwa hatima ya kesi hizo imo mikononi mwa mahakama ya upeo inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.